Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama hii leo kutokea katika mkoa wa Dar es Salaam katika uwanja wa KMC Complex ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya KMC wakiwa wenyeji katika uwanja wao nyumbani wakiwaalika mabingwa watetezi wa kombe la ligi kuu ya NBC Young Africans, mchezo ambao umemalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kutoa dozi kubwa ya magoli mengi kwa KMC, ambapo Yanga wameweza kuifunga KMC mabao 6-1. Fahamu katika mchezo huu watu wengi wameweza kuvutiwa na jinsi ambavyo kocha Miloud Hamdi ameweza kuanza kuonyesha soka lake safi la kushambulia. Fahamu katika kipindi cha kwanza Young Africans walikuwa aggressive sana, lakini tunashuhudia Yanga walijipatia bao lao la kwanza kupitia kwa Prince Dube katika dakika ya 10 kutokana na cross ambayo imeweza kupigwa na Max Nzengeli Mpia. Lakini kabla ya kwenda mapumziko, mchezaji anayofahamika kwa jina la Clement Mzize aliweza kuchezewa rafu ndani ya boksi, kisha Stephane Aziz Ki katika dakika 18 akaweza kupiga penati hiyo na kuweza kupiga penati safi na kuiandikia Young Africans bao la pili, na mpaka half time Yanga walikuwa kifua mbele kwa mabao 2-0. Katika kipindi cha pili Yanga wakaja na moto ule ule, kwa sababu dakika 49 kupitia kwa mwamba Stephane Aziz Ki akaweza kuiandikia Yanga Africa bao la tatu na ni bao lake la pili katika mchezo huo. Lakini tunashuhudia dakika 51 kupitia kwa Remdust Musa, mchezaji wa KMC, akaweza kumtungua golikipa Djigui Diarra na kumfanya golikipa huyu kushindwa kupata clean sheet kwa sababu aliandikia klabu ya KMC bao la kufutia machozi. Lakini tunashuhudia tena katika dakika ya 55 mchezaji Prince Mpumelelo Dube aliyefunga bao la kwanza aliweza kuchezwa rafu ndani ya boksi, kisha mwamuzi wa kati akaamuru kuwa mkwaju wa penati na penati hiyo ikapigwa na Stephane Aziz Ki na kuweza kuandika bao la 4 kwa upande wa Yanga Africa, lakini ni hat-trick katika mchezo huo. Lakini Yanga wakaendelea kuisaka lango la klabu ya soka ya KMC na juhudi za kulisaka lango hilo zikaweza kujipa katika dakika ya 90, kwa sababu tunashuhudia kabla ya mchezo kumalizika zikiwa zimeongezwa dakika 5, Max Nzengeli Mpia katika dakika ya 90 ikiwa ni ile ya 91 akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la 5. Na kabla mpira kumalizika, Israel Patrick Mwenda jiwe alilolikataa waashi, basi kwa upande mwingine akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la 6. Kwa hiyo ndio hivyo, KMC wakiwa nyumbani katika uwanja wao ambao Yanga nao pia wamezoea kuutumia, wameweza kufungwa mabao 6-1 dhidi ya Yanga Sports Club chini ya kocha mpya mtaalam Miloud Hamdi. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga umefurahishwa na ushindi huu ambao Yanga wameweza kuupata, basi like video yetu. Alafu sasa tunakuacha na swali, kwa kiwango ambacho Yanga wamekionyesha mbele ya KMC katika 100%, Yanga Africa unaipa asilimia ngapi kufanya vizuri msimu huu? Tuende kwenye comment section hapo, kadondoshe maoni yako ili tuende sawa. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya KMC kumalizika na klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 6-1 kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Ali Kamwe ameweza kumposti Stephane Aziz Ki na kuandika hivi: kama Yanga tamu hivi, mpenzi wa mie wa nini mie, Happy Valentine Day wananchi. Lakini kupitia aliyewahi kuwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka Simba na Yanga Manara naye pia ameweza kutoa neno. Manara anasemaje? Manara anasema hivi: Alhamdulillah, hapa kimshukuru Mwenyezi Mungu, Happy Valentine wananchi. Huyu ni Manara naye pia akiwatakia heri ya siku wapenda nao timu ya wananchi siku ya leo kwa kuweza kupata ushindi mkubwa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC. Kwa hiyo walichokifanya leo Yanga ni kurudisha furaha kwa mashabiki wao.